Bwana Kizinga, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Shwari.
Shwari.
Habari za siku nyingi.
Fresh tu.
Bwana, Yanga mmepoteza kwa mabao 3-0 dhidi ya Belouizdad, lakini ni kama hamjali hivi kile ambacho kimetokea. Ni tofauti na watani zenu ambao walitoa sare ya 1-1, lakini mambo ni kama hayaeleweki kwa upande wao. Shida iko wapi kwa upande wao?
Kwa upande wetu sisi au wao?
Kwa sababu nyinyi inaonekana kama hamjali, mmefungwa lakini hamjali chochote.
Shida iliyopo kwao ni kutokuelewana na kutokusimama vyema kwa uongozi. Unajua sio kawaida yao wao kwa Mkapa kutoa sare au kupoteza. Kauli mbiu yao ya kwa Mkapa hatoki mtu, ile ilikuwa inasababishwa na mambo mengi, uongozi kushikamana vizuri, kupambana kwa pamoja, yani kuandaa mipango ya kwa pamoja. Ndio maana ilikuwa kwa Mkapa hatoki mtu, na alikuwa hatoki mtu kweli. Umeona wamekuja wakina, okay, kipindi kile Aseki wana wachezaji wazuri, wakina Azizi, wakina Yao Kwasi, wanakuja wanapoteza hapa. Lakini ukija kuangalia hao Aseki waliokuja sio wazuri kivile sana. Umeona, lakini wameshindwa kushinda. Wametoa sare. Na ile migogoro iliyopo ndani ya klabu ya Simba ndio inafanya yote hayo kupelekea hayo mambo yote kutokea. Sio kwamba wana timu nzuri, timu nzuri wanayo, sema wamekosa tu ile hamasa, unaona. Muda mwingine wachezaji nao unaweza ukawalaumu hawafanyi vizuri, lakini kuna vitu vinakuwa viko nyuma, hawawezi kusema wengine. Kuna wengine wanaweza wasiseme, lakini tunavyosikia inasemekana hata ule mzigo wa B5 zile inaonekana hajapata mtu hata 100, inasemekana.
Zile za AFL.
Inasemekana hajapata hata 100. Sasa utajitoa wewe? Huwezi kupambana, unaamua uache tu wakae na timu yao. Unacheza tu mradi tu kucheza.
Umeona vikao vimeendelea pale klabuni kwao baada ya nyinyi kuwafunga mabao 5, lakini baada ya sare dhidi ya Namungo na hii juzi dhidi ya ASEC Mimosas baada ya sare wameonekana tena wakifanya vikao, na jana tena viongozi wamekutana na wachezaji wamezungumza. Unadhani vikao hivi vinaashiria nini kuelekea mechi zao zijazo?
Ya, vikao hivi kwanza vinasababishwa na shida iliyopo ndani ya klabu. Shida ni kubwa. Lazima waweke vikao. Unajua muda mwingine hizi timu zinabeba hisia za watu wengi, mashabiki. Umeona? Shabiki anajua kabisa sisi japo kuwa kuna kufungwa, lakini unafungwa kwa mazingira gani? Kwa mfano unaona Yanga, si tumefungwa ugenini, lakini tuna relax, tumelizika vizuri. Mimi sina hata pressure. Kwa sababu na uhakika ni matokeo yale, lakini mimi timu iko vizuri, haina matatizo, iko vizuri, inaenda vizuri, uongozi umesimama vizuri. Na shida inayokuja kuwatafuna wao uongozi kwenyewe, kwanza uongozi hauko sawa. Mimi nikwambie kitu kimoja, kuna kitu cha kujifunza. Kujifunza kupitia kwa mafanikio au mwenendo mzuri wa wenzio sio mbaya. Mimi nawaambia tu viongozi wa Simba wengine wajifunze kupita kwa engineer Hersi. Jamaa anajua sana namna uendeshaji pamoja na safu iliyoko nyuma yake, kiwemo kina Rafati, bosi mwenyewe GSM. Umeona namna wanavyoshikamana kwa pamoja ndio wanafanya timu inakwenda na inafanya vizuri. Mfano angalia, engineer yupo pale anatengeneza hela. Tangu engineer amechukua timu, angalia ni makampuni mangapi amekuwa akiingia nao mikataba. Kila mtu anataka kuingia mkataba. Yanga akiwa na tukio lolote dogo tu, mtu anataka kutia hela.
Sasa hapo hapo Kizinga, kwenye matukio pamoja na kuingiza hela. Leo tumeona timu iko Zanzibar, wameingia mkataba na yale makampuni mawili ZRA pamoja na Zipa kwenye Bacca Day kuelekea mechi yenu dhidi ya Al Ahly. Kwanza tuanzie mchezo wenyewe, Yanga dhidi ya Al Ahly, una utazamaje wewe kama shabiki wa Yanga na matumaini yako ni yapi?
Mimi matumaini yangu ni ya ushindi. Kwanza na utazama ni mechi ambayo yani iwe jua iwe mvua, ni mechi yetu ile, ni mechi ambayo tunahitaji kushinda na tutashinda inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kutokana na uongozi uko sawa, wachezaji wako sawa, hakuna tatizo lolote. Wote wanaitaka, mashabiki tunaitaka ile mechi, viongozi wanaitaka, wachezaji wenyewe wanaitaka. Kwanza National mwenyewe anajua kabisa anakuja kufa. Anakwambia.
Anakuja kufa.
Ndio maana akajiandaa nyumbani kwake. Unajua Waarabu wale wanajua kabisa nisiposhinda nyumbani ugenini siwezi kwenda kushinda. Kwa hiyo anakuja anajua kabisa pointi zile anakuja kuziacha hapa. Anatuletea si pointi zetu. Nakwambia kabisa.
Wanasema bwana kwamba kwenye hili kundi lenu Al Ahly ndio timu ambayo Anaweza akaibuka na ushindi kwenye mechi zake zote. Wewe hauoni kwamba hiyo ni tatizo kwa upande wenu?
Si kweli, si kweli kwamba Al Ahly anaweza kaibuka na ushindi kwenye mechi zote. Hapana. Yaani nikwambie tu utaratibu wa Ahly uko pale pale. Kudondosha ugenini yeye kwake ni kitu cha kawaida, alafu anakuja kupambana mwisho. Makali yake utakuja kuyaona mwisho. Hawezi kutumia sana ile kwamba sijui nini, hapana. Mimi nakwambia hii mechi sisi tunashinda. Na mimi nakuhakikishia ndugu yangu, utakuja hapa kuniambia.
Kwenye Bacca Day hiyo?
Achana na Bacca Day, mwisho wa picha tunapita sisi na yeyote atakayekuja sisi tunapita naye.
Kwamba ninyi uhakika na mwingine yeyote.
Yanga sisi tunakwenda na mwingine yeyote, kama atakuwa Belouizdad, kama atakuwa Al Ahly, kama atakuwa Medeama, yeyote tutakwenda naye, lakini sisi uhakika wa kutoboa tunao.
Ah bwana uhakika.
Mimi nakwambia uhakika upo.
Bwana, tukiangalia rekodi baina ya Young Africans dhidi ya Al Ahly tunaona kwamba kila mmoja amewahi kumfunga mwenzake kutokea nyumbani kwake. Yanga mmeshinda nyumbani, lakini Al Ahly pia wameshinda nyumbani kwao na sasa wanakuja. Kwa upande wako, unadhani ugumu utakuwa wapi kwenye mechi hii? Kwa sababu tunajua mechi lazima itakuwa ngumu.
Kwa upande wetu sisi ugumu hakuna. Mimi nakwambia ni moja kati ya mechi nyepesi sana. Ile sisi tunashinda, ni game nyepesi kwetu. Al Ahly hawa unawaona National Ahly. Kwani unafikiri wale wana ugumu kiasi gani? Wale wana ugumu ndugu yangu. Umeona mpira tuliocheza kule? Tumefungwa ndio, lakini mpira ambao tumeucheza wao wenyewe walikuwa, kuna kipindi ilifikia hatua wakarudi nyuma kwa kuhofia kwamba mabwana wanakuja. Umeona? Na namna ambavyo mpira tunaocheza bana, Yanga anacheza mpira mkubwa sana ndani ya bara hili la Afrika. Bado tu kuna vitu vidogo vidogo sana ambavyo mwalimu atakuwa, kama mechi iliyoisha, kuna vitu vidogo ugenini tulikwenda kufunguka sana. Umeona? Kama mwalimu angeingia na plani ya kujilinda sana, wale wasingefikia idadi hiyo. Sema kwa sababu namna ya soka ambalo tunalicheza sisi, viungo wengi pale kati na tunamiliki sana mpira. Ndio maana tukawa tunajaribu kutafuta nafasi kwenda mbele, kwenda kushinda. Lakini hatukuweza kufanikiwa. Ila kwa hapa nyumbani mwalimu kashalifanyia kazi, tunajipanga. Mimi nakwambia National Ahly anakufa.
Kwa hamasa ambazo zimeanza, naona mashabiki tayari wameshaanza kushikamana kuelekea mechi hiyo. Lakini pia tumeona Ally Kamwe akiongoza msafara ule wa mashabiki kule visiwani Zanzibar na Yanga kuingia mkataba na yale makampuni mawili ambayo yanaweka shilingi milioni 40 kwenye mechi hiyo ambayo imepewa jina la Bacca Day. Unadhani hizi hamasa zinachangia kwa kiasi gani Yanga kuweza kuibuka na ushindi siku hiyo?
Zinachangia kwa kiasi kikubwa sana. Kwanza hizi zinachangia kwa kiasi kikubwa sana. Kwa sababu gani? Ndio maana nikarudi pale pale nyuma, kujifunza kupitia mafanikio ya mwenzio ni vizuri sana. Umeona kitendo cha Bacca Day. Kwanza imekuwa heshima kubwa. Rais wa klabu ya Yanga sio tu walikuwa na waachia wakina Ali wanafanya Azizi Day, Max Day, lakini safari hii amekwenda mwenyewe. Uongozi umekwenda Zanzibar kwa ajili ya kutangaza siku rasmi ni Bacca Day. Yani Bacca Day ina maana sisi wote mashabiki wa Yanga mimi nao msuli. Nishauandaa mzee.
Upo tayari unaopiga siku hiyo?
Upo msuli umetulia. Tena upiga na kofia yangu na jezi na kwenda. Takwenda na kifimbo, sema kama watakizuia pale nakiacha, lakini naenda. Umeona?
Lakini pale kwamba pale uwanjani kama watazuia kuingia nacho uwanjani
Nakiacha pale. Kwa wale wanaokaa nakiacha pale, nakilipia kinakaa. Lakini nikitoka na ushindi wangu wa goli 2 nakichukua natamba nacho. Mtoko msuli, bwana hatari. Piga sendo yako, piga msuli wako, tia kofia juu na kwenda safi.
dhidi ya Al Ahly
Zidi na uje uone kitu kimoja. Mtoko wa Ibra ndio maana anasema kwamba ukisimamia vizuri haki za klabu kama anavyozisimamia injinia na Arafati na wengineo, mafanikio utayaona. Kila utakachokuwa unakifanya kitakuwa kinaingiza faida kwenye timu. Ibra Bacca Day. Yaani kile kitendo Bacca Day kutangazwa, tayari kuna makampuni yametia hela. Milioni ngapi? 40. Sasa mgeni rasmi alikuwa Kibu, walipata shilingi ngapi? Hakuna. Kwa hiyo ukikosa ile hamasa kutoka kwa uongozi kabisa, yani timu kama haina hamasa, yani kila utakachokuwa unakifanya ndugu yangu kitakuwa kibovu kama hamshikamani, kama hamuungani pamoja. Kila utakachokuwa unakifanya kitakuwa kibovu. Mimi nakwambia kitu kimoja, nenda kachunguze. Hicho anachokifanya engineer, umeona yule mdhamini yule aliyekaa hapa mbele, Wismo. Yule bwana ametia hela. Pesa aliyotia Wismo kukaa kifuani mechi za kimataifa ni hela nyingi. Lakini jiulize, ile pesa upande wa pili Simba, badala watie mtu akae kifuani, bosi kakaa mwenyewe. Sasa besi katia
si atakuwa ameongeza mzigo?
kaweka bei gani? Yanga anachokifanya engineer, mdhamini yoyote Kitu kinakuwa wazi, wanachama, mashabiki wajue kwamba timu imeingiza pesa. Saa hizi wewe na mimi tunajua tumeingiza milioni 40 kwa jina la Bacca tu, milioni 40. Bacca Day milioni 40. Aya, sasa wewe umemweka mheshimiwa hapa kifuani, sawa, ndo rais wa heshima, lakini klabu inatakiwa ipate mapato. Wewe unakuja kukaa kifuani, tuambie umeweka bei gani? Kama angekuja Wismo kukaa kifuani angetia bilioni 1.8, klabu ingekuwa imepata pesa. Aya, wewe mshua umekaa kifuani, wewe umeingiza bei gani? Kwa hiyo yule bwana naye anatakiwa ajitafakari. Ruhusu fursa na wengine waje ili klabu iingize mapato. Ndio maana unaona wanamshutumu sana Mangungu. Kwa nini? Kwa sababu mwenyekiti, kwa sababu Mangungu ndio mwenye haki ya kusimamia 51%. Yule ndio mwenyekiti wa waliokuwa wengi. Sasa mwenyekiti mwenyewe anaonekana kuzidiwa nguvu na 49%. Yaani nguvu ya Mo imekuwa kubwa kuliko yeye. Ndio maana unaona wengi wanamnyosha vidole. Hasimamii taratibu, hasimamii wale wanachama waliokuwa wengi.
Hebu ngoja kwanza Kizinga, kwamba unaposema kwamba watu wanamnyoshea kidole mwenyekiti wa klabu ya Simba Bwana Murtaza Mangungu ni kwamba hasimamii vizuri zile 51%. Kumbe hii sio yale masuala ya matokeo, sijui performance mbovu ya timu yao, kumbe ni mambo mengine kabisa.
Yaani nikwambie hizi timu zina mambo mengi yaliyokuwa yako nyuma. Kwa mfano umeona kuna watu wanajiita wazee wa Simba walijitokeza wakasema usipoachia timu tuna wimbo wetu tutaimba, na tukiuimba huo wimbo utaachia mwenyewe. Uliwasikia wale watu? Kuna vitu haviko sawa. Kwa mfano mimi nikwambie kitu kimoja. Umeona anayoyafanya injinia, unaona kabisa hata jina la Bacca tu watu wametia hela. Mwanachama atashindwa kufurahi? Anafurahi, timu inafanya vizuri, timu ina maelewano. Tengeneza connection kati ya hawa wanachama wengine, tengeneza watu wako ambao mkizungumza ni lugha moja. Kwa mfano nataka nikwambie kitu kimoja ambacho kilifanyika cha siri sana. Mo alikataa udhamini wa Azam katika haki za matangazo ya kuuza YouTube. Alikataa, akasema nitatia hela mimi. Lakini walikaa wakaona hapana, bilioni 41 nyingi sana hii. Kwani Azam anaweka chochote kwenye jezi yetu? Aweke kitu. Lakini anachokifanya yeye ni kutembea na kamera zake tu, akauze mjini YouTube, si ndio? Wale wakasema hapana, bosi kasema atatia bilioni 41 yeye au na zaidi. Mbona haweki? Sio kweli. Azam njoo, tunakaa chini, tia hiyo hela 41 kama walivyowapa Yanga. Azam wakatia pale, ila tu kwa masharti. Hatutaita media, hatutatangaza, itakuwa kimya kimya kwa heshima ya bosi.
Hizo za ndani sasa.
Ndani nakwambia, na wakakaa, hiyo iliamuliwa na wajumbe ujue. Wajumbe waliamka wakasema sio kweli, wakati yuko Babla, wakamwambia Babla, tunahitaji pesa hii tuchukue. Kwani Azam anakuja kubandika nini kwenye jezi yetu? Tupe hela hiyo. Azam lete hela, Azam akaja katia hela pale. Wakaendelea mpaka sasa hivi alipo Simba yupo Azam, alipo Azam yupo Simba. Umeona bwana? Mambo yakaenda vizuri. Lakini kama uliweza kusimama, wajumbe waliweza kusimama, wasimame na hili hapa. Wasimame na hili hapa. Kwamba wewe ndo bosi. Lakini kuna vitu vingine usitumie kwa sababu wewe ndo bosi alafu utukoseshe hela. Kama angeamua kwamba bwana, kwa sababu Mosi amekaa huku mbavu ya kushoto, mbavu ya kulia, wamemchomoa,
Wamemchomoa yule kwenye hapa, wamemchomoa katikati, wamembakiza huyu katikati.
wamembakiza hapa. Lakini hata kwenye jezi ile pale kuna mbavu nyingi alikuwa amekaa. Mo Foundation ilikuwa imekaa kitasa cha nyuma. Umeona? Huku Mo Extra ilikuwa imekaa mbavu ya kulia. Umeona? Sehemu nyingi alikuwa amekaa. Sasa ifikie hatua na wewe uachie watu wengine watie hela. Umeona bwana? Kama ulipokaa hapa tumboni, basi achia hapo watu walete hela. Ukipata B 1.8 kuna shida gani? Hata kama usipotoboa robo, lakini mechi ngapi hizi umeingiza bilioni kadhaa? Basi huyo ndo faida ya klabu.
Sawa bwana Kizinga, kuelekea katika mechi hizi mbili za kimataifa tunaona mpinzani wako anaenda Botswana kucheza dhidi ya Jwaneng Galaxy, lakini wewe unakuwa nyumbani kumsubiria Al Ahly. Mashabiki wa Simba pamoja na Yanga, linapokuja jambo la mechi za kimataifa tunasema kwamba huwa mnaungana, au hii imekaaje kwa upande wako?
Mimi siungani na mtu.
Kwa sababu na nyie mpo huko.
Sisi hatuungani na Simba wala mashabiki wa Simba. Wao walio na kilio chao, kila mtu ataubeba mzigo wake mwenyewe, wao wakaubebe mzigo wao, walie na matatizo yao. Wapo wamesema kwamba kuna mmoja nimemsikia anasema Ahmed Ally usikanyage Mbagala. Ukija huku ujue utarudi hata viatu huna.
Na kuna mwingine anasema asiende Tabata.
Tabata nako usikanyage, unaona? Kote huko anasema asiende. Sasa hilo nalo ni tatizo kwao wao. Matatizo waliokuwa nayo wayabebe, walie nayo. Sisi tuna furaha.
Sisi ni sisi na nyinyi ni nyinyi. Endeleeni kupata tabu. Ila nachowaambieni tu muwe na subira, kwa sababu hata sisi kipindi cha miaka 4 ile tulikuwa na subira. Tulikuwa na subira. Asikwambie mtu, lakini nguvu yetu ya kupaza sauti ilifanya viongozi wakakaa, wakaona kwamba kuna haja ya kutengeneza furaha ya wananchi. Wakaandaa utaratibu, taratibu tukaanza kuingia. Usiogope hata kufukuza wachezaji wote. Hey, timu wachukua kikosi B pandisha pale juu. Alafu hao wengine wote walipe hela zao kama unaweza. Walipe hela zao waondoke.
Nasikia huko kwenye dirisha dogo la usajili, unasikia huko kuna baadhi ya vigogo wameshaanza kuwanyemelea mastaa wa Yanga.
Huo ndio utaratibu wao. Simba hawajuagi wao kutafuta wachezaji wazuri. Ndio maana nikarudia kusema, niliwahi mimi kusema Engineer Hersi aliondoa kitengo cha utafutaji wa wachezaji. Umeelewa? Akaanza kuwa anafanya mwenyewe. Kwa nini? Engineer kuja pale Yanga aliondoa vile vitengo vya ovyo ovyo ambavyo vinaharibu haribu pesa vile. Umeona? Mara sijui kuna huyu anatakiwa alipwe mshahara, kuna huyu, sijui kuna huyu wa kutafuta wachezaji. Hiyo yote ameondoa. Amekaa na watu ambao ni vitengo vichache lakini viko hivi vimenyoka. Umeona? Engineer akiingia front kutafuta mchezaji, wewe mwenyewe unaona? Unasikia engineer hayupo, kaenda South Africa. Umeona? South Africa kule unaweza ukashangaa tu anachuka na kitu hapa. Umeona bwana? Anatuletea kitu tunakiona. Na engineer anakifuatilia kweli kweli, sio tu cha dakika moja, anakifuatilia kweli kinakuja. Sasa wao wanasubiri Yanga ndo watafutie watu waje wachukue. Sisi Yanga tutafute wachezaji, wewe uje uchukue. Hela unayo? Una hela unayo?
Sasa kama mzigo bosi anaweka bii za kutosha hapo, unasikia Max na Aziz Ki wanaingia pale upande wa pili.
Kama hela anazo, kwanza atoe zile B5 zile. Zile B5 atoe ambazo zimetoka, atoe wachezaji wagawane. Umeelewa? Mimi nikwambie kitu kimoja, kuna wakati Yanga tulishinda mashindano fulani, zile pesa zote, kile kipato kilichoingia walipewa wachezaji wote wafurahie na familia zao, waenjoy wale maisha. Yaani ni faida ya klabu, mmeshinda na mmepata pesa. Lakini bosi anasema wape tu wachezaji hela yenu hiyo, mmepambana kwa jasho. Sasa mjomba anaweza kuwapa hizo B5 zenye zimetolewa na CAF ziko wapi? Ndio zinazowatoa roho pale unavyowaona.
Bwana Kizinga, mimi nikushukuru sana, lakini pia nitakutafuta kuelekea mechi yenu dhidi ya Al Ahly.
Mimi nakushukuru sana, tukutane baada ya mechi, lakini tunakwenda hata kabla ya mechi. Mimi nakwenda na msuri wangu pale ya kwa Mkapa mapema upo nishauandaa, nakwenda kwa Mkapa, nakwenda kufurahia.
Upo tayari msuri?
Wananchi sisi hatuna tabu, injinia pamoja na uongozi wanatufanya tuendelee kuwa na furaha. Wewe muone Ally Kamwe sasa hivi kanenepa. Ally Kamwe alikuwa vile.
Mambo ya Yanga.
Mambo ya Yanga hayo, Ally Kamwe sasa hivi ananenepa. Kwanza nasikia za ndani kwamba injinia katika kuboresha anaandaa mbavu za kumlinda, kwa sababu inasemekana kuna mashabiki wengi wa Simba wanataka kuhamia huku. Sasa wanaona Ali anafurahi, anapata sana, wanataka kama yani kumfuata wamuombe ili waje kwetu wape jezi.
Kwa hiyo engineer anataka amwekee ulinzi.
Ulinzi wa kutosha. Kuna mbavu fulani kama mnaizi, kuna mbavu fulani hivi, nafikiri zitakuwa kama mbili hivi. Zile zitatosha babu, zimeshiba, asikwambie mtu.
Wanakulia gere.
Hizo ukitaka kuzipata hizo mbavu, we mtafute Ali atakupa za ndani. Kuna mbavu anaandaliwa Ally Kamwe awe nazo zile zinamlinda linda.
Bwana, shukrani sana.
Mimi nashukuru sana mwanangu. Haya, poa poa.